Bado tuko kwenye michezo. Agosti 6 ni Simba Day ambayo wanacheza na Power Dynamos ya Zambia, na tukiangalia huku kwenye michuano wamepangwa nao pia kucheza either wao au Africa Stars.
Au Afrika mara nyingi wana prefer kutocheza kwenye ligi. Timu huwa zinacheza friendly match kabla ya msimu hujaanza, lakini kwenye michuano kama hii ya kutoana hawa prefer kucheza. Yani ni rahisi sana kujua mbinu za mwenzako, kukanyagana makusudi, kufanya nini. Friend match watu wanacheza. Manchester juzi kacheza na Arsenal, yani zinakuwepo hivyo nyingi. Hata hapa ligi kuu ya Tanzania kuna wakati watu wanacheza friend match, ingawa watani wa jadi huwa hawakutani. Sasa sijui Simba watachukua maamuzi gani, kwa sababu kuna kusomana kimbinu, kujua uwezo wa mpinzani, kujua mbinu na vitu kama hivyo. Sasa sijui atachukua decision ya withdraw hiyo game au ataamua game iendelee, kwa sababu nahisi Power Dynamos wana asilimia kubwa ya kuwatoa wale wa Namibia. Wa Zambia wako juu ya wa Namibia. Kwa hiyo likely Simba anaweza akakutana na Power Dynamos. Sasa sijui watachukua hatua gani, na timu tayari zishasajili kwa asilimia kubwa, zishakamilisha vikosi. Sijui unaweza kuwaficha wachezaji wako key players au vipi?
Mimi Edo siamini sana kwenye mtazamo huo. Mimi naamini mchezo wa mpira wa miguu ni science. Kumjua mpinzani wako haikupi nafasi ya wewe kwenda kumfunga ndani ya dakika 90. Ndio maana Fiston Mayele amekuwa hapa Tanzania anawafunga Simba kila siku. Mechi yake ya kwanza anacheza kwenye ngao ya jamii aliwafunga Simba. Na kaendelea kuwafunga pia kwenye ligi. Si kwa sababu Simba wakikaa kambini huwa hawana mpango mkakati wa kwenda kumdhibiti. Kuna issue ya kumjua mpinzani wako na kuwa na uwezo wa kumdhibiti. Ni vitu viwili tofauti. Kina Lionel Messi wanafahamika sana duniani. Wapinzani ambao wamekutana na Barcelona na PSG ambao ndani yake na Lionel Messi walikuwa wanamstudy na kumfanyia tafiti na mipango inawekwa. Lakini Messi akiingia uwanjani anawaweka. Watu wamecheza na Kylian Mbappe, wanafahamu ubora wake, quality yake, namna anavyojiposition, lakini akiingia kwenye mechi anawaweka. So kumjua mpinzani wako ni jambo moja, na kuwa na uwezo wa kumdhibiti ni jambo la pili. Mimi ukiniuliza hii mechi natamani ipigwe hivi hivi kama jinsi ilivyo, kwa sababu hii ni mechi bado ni ya kirafiki. Simba wamewaita kwenye Simba Day, wamewaalika ndugu zao. Ni mchezo wa kirafiki ambao pia bila kujali aina ya matokeo na performance itakayotokea, watakapokutana kwenye mechi ya ushindani, performance haiwezi kuwa the same, game plan haiwezi kuwa the same, atmosphere haiwezi kuwa the same. Kila kitu kitabadilika. Ukicheza na Power Dynamos kwenye mechi ya kirafiki, watakapokuja kwenye mechi ya ushindani hawawezi kutumia same approach. Kwa kuna vitu vingi vitakuwa tofauti, na hasa kuzingatia mechi kama hii ni mechi ambayo Simba anataka kutambulisha wachezaji wake wapya. Hahitaji alama tatu. Anakwenda kushindana, kujaribu kutest mbinu, kujaribu kuiona kikosi cha kwanza ambacho anataka kianze. Ni kama kupasha misuli moto kwa wachezaji wake. Kwa hiyo mimi natamani hii mechi ipigwe hivi hivi kama jinsi ilivyo, bila kujali kama hawa watu wataenda kukutana hapo baadaye kwenye Champions League.
Kuna watu wanasema Simba wamechukua vibonde.
Wamechukua vibonde kivipi?
Hawa Power Dynamos
Yes. Na sasa mimi nazungumza maoni ya watu.
Yako.
Au sio bana?
Ndio.
Tukiangalia kwenye msimamo hapo, Power Dynamos wako wangapi? Msimamo ule ambao ulitajwa ni huku.
wakafu.
Wangapi?
Angalia huko ni kama sio 101.
Ngoja tuangalie.
Nadhani
Labda Baba Levo tuzungumze kwa jumla tu.
sasa kwa sababu sisi tulichukua Kaizer Chiefs, au sio bana? Ambao kidogo standard tunaendana nao, lakini huku kwenda kuchukua timu ya 50 na kitu, tafsiri yake umechukua kibonde ili ufunge uongee sana. Sasa ni bora ungechukua tu Namungo hapa.
Lakini unapozungumzia Power Dynamos, naangalia hapa Zambia Super League msimu wa 2023 2024.
Yeah.
Sorry, 2022 2023. Power Dynamos ndio mabingwa wa Zambia.
Sawa. Si Zambia.
Kwa hiyo Aliyeletwa ni bingwa wa Zambia.
Zambia ni wangapi kwenye
Mpira wa Zambia na mpira wa Tanzania, mpira wa Zambia uko juu ya mpira wa kwetu. Kwa hiyo huyu aliyoletwa ni bingwa wa ligi kuu nchini Zambia.
Ndio maana mimi nimekwambia.
Oscar, labda nikueleweshe kwamba kwenye national team wako juu ya kwetu sisi kwa sababu wana wachezaji wengi wanacheza nje.
Unajua Yes.
Na wanacheza AFCON regularly.
Kwenye ligi yes.
Kwenye ligi wana wachezaji wengi ambao kazi yao ni kuwaleta Musonda, Chama, ni Fida Club, wengi wako South Africa, wapi wapi. Lakini hakuna timu ambayo imeperform kuliko Simba katika hii miaka 5 iliyopita. Wala tu walofikia Yanga. Kuanzia Ozesco, sijui Zanaco, Power Dynamo, yaani ni timu tu ambazo kwa sasa
Ndio nilikuwa nataka niende huko. Yaani wewe umeingia tu hawajawahi kufika robo.
hivi huwezi ukasema Power Dynamos.
Hawajawahi.
Kwa mfano msimu uliopita, misimu hii hapa karibuni walicheza hapa Simba waliwachapa wale jamaa. Yaani hawakai kwenye anga, hawakai kwenye anga za nani za Simba.
Wameenda kuchukua vibonde wao. Nakwambia. Sio nakwambia, ndio nilikuwa nataka niwaambie hapa kwa sababu mimi nilikuwa namvutia huko kwenye maji marefu. Sio nafikiri atajichanganya. Nilikuwa nataka unaniambia bingwa, kuna ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuwa bingwa inatokana na hiyo ligi ambayo unacheza na watu gani. Umeelewa vizuri? Hapa Tanzania nikwambie tu wazi, ukiwa bingwa hapa bingwa kweli kweli. Umeelewa vizuri? Ni tofauti hata na Kenya. So
Hiyo unasema kwa sababu Yanga wamechukua ubingwa mara mbili mfululizo.
no, tunaangalia hata kwenye renki ya FIFA ambayo umetoa. Si umeona ya CAF.
Ya CAF.
Unaona kabisa kwamba Simba ni ya 9, Yanga ni ya 18. Tuwatafuta hao wengine sasa. Si umesema ni mabingwa, lakini nataka nikuhakikishia 100% kwamba
Kwani Kaizer Chiefs wangapi?
sasa kule ligi ya huwezi kufanisha ligi ya South Africa na hii hapa. Hiyo nitakupiga. Hiyo nitakupiga.
Wale Marumo Gallants wapo wale.
Wewe hiyo nitakupiga. Lakini all in all, mimi nawatakia Simba Day ambayo itakuwa ina manufaa kwa sababu unajua kama Simba Day iki borola ikawa ya hovyo au sababu inazidi kuua msisimko wa hii ligi yetu. Na sisi tunaamini huu msisimko wa ligi yetu ya Tanzania ndio ambao umesababisha nchi yetu inazidi kutangazwa zaidi.
Mengineyo Adela, Simba wanapiga mnada kile
Kini kibegi?
kibegi.
We.
It's a very good idea. Mtu ukienda ukaa nacho nyumbani unasema hiki ndio kilisumbua sumbua. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana. Vitu kama vile hata wazungu huwa wanapiga mnada kwa ajili ya memories nini. Wasiwasi wangu ni kwamba wasije wakitengeneza kingine kama kile afu original wakakiweka wakauziwa fake.
Unajuaje sasa kama ndio chenyewe?
Ndio swali hilo.
Lakini kingine pia tupate watu ambao unajua wenzetu Edo wakipiga mnada unaweza kukuta labda hata suruali ya Michael Jackson ikanunuliwa hata bilioni na kitu.
Najua ni kwa ajili ya nani fundraising.
Umeelewa vizuri? Bilioni 10, bilioni 40, bilioni ngapi? Huku huo mnada wa kibegi kuna mtu atatoa hizo hela? Kwa sababu shida ni kwamba jana tumetoka kuongelea hapa, mashabiki wetu wa hizi timu kubwa wanapenda tu kuzishabikia lakini hawataki kuchangia.
Kugharamia.
Wanalalamika kiingilio 10,000, mtu analalamika na kila kitu. Je, kutakuwa na mtu anaweza kuweka hilo fungu akakinunua kile kibegi labda milioni 400?
Wametaja bei?
Sasa mnada manake ngapi? Ngapi? Au unakuwaje?
Ah, okay. Lakini wana kiwango chao kwamba ukifika hapa tunatoa.
Milioni 20, milioni 30, milioni 35, milioni 40.
Unahisi kinaweza ikawa shilingi ngapi kile Oscar?
Kibegi cha Simba kinaweza kufika milioni 50.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.